Nyingineyo, kinara wa ODM Raila Odinga ameapa kutafuta soko jipya la miraa kwa manufaa ya wakulima iwapo watashika hatamu za uongozi. Akizungumza baada ya misururu ya mikutano kadhaa katika kaunti ya Meru ambayo inaanzia Maua na kukamilika katika eneo la Makutano, Raila alikariri kwamba kuna umuhimu wa kukuza kilimo cha miraa, akisisitiza kwamba hakuna utafiti wowote thabiti uliofanywa unaothibitisha kwamba miraa inadhuru afya. Kadhalika, Raila aliyeandamana na viongozi wa kisiasa kutoka Mlima Kenya na sehemu zingine za nchi alitoa hakikisho la utekelezaji wa mpango wa kutoa takriban shilingi 6,000 kwa kila familia fukara, akiwasuta wapinzani wake wanaokejeli mpango huo. Na ili kupiga jeki usemi wa Raila kuhusu zao la miraa, gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho ametangaza kuondolewa kwa ushuru wa miraa inapoelekezwa katika kaunti ya Mombasa.
Somalia imezuia ndege yetu kupita na kwenda kupeleka miraa huko. Tutatatua hiyo shida, ndege yetu itatoka hapa itaenda kule Somaliland. Tatu, mimi ni rafiki sana wa rais wa Democratic Republic of Congo, Rais Tshisekedi. Nitaongea na yeye akubali miraa yetu ingie kwenye soko ya DRC. Sawa? Na vile vile majirani wetu hapa chini Tanzania, nitaongea na mama, pole pole, sawa sawa sawa, ili tupate soko ya miraa yetu. Lakini vile vile huko Ulaya tutazidi kuongea na serikali ya Ulaya. Maana yake hakuna thibitisho ati miraa inaathiri maisha ya watu.
Nataka baba apiganie miraa, inua mikono tuone. Asanteni sana. Mngetaka baba apiganie vijana? Wale wanataka baba apiganie vijana, wa mikono juu tuone. Sasa nyinyi ndio jeshi kamili ya baba, si ndio?
Mimi nasema kwa sababu mnatupokea vizuri, kuanzia leo ile miraa inaingia Mombasa hailipishwi ushuru tena.
Nyinyi hapa mlitaka one man, one vote, one shilling, ama sivyo? Ama sivyo? Wengine walipinga. Hapa Meru mngepata shilingi bilioni 5 zaidi. Sasa jamaa wamezuia, lakini hiyo rege ilienda tu half time, itarudi.
Wale ambaye walikuwa wanasema baba anahitaji ruhusa yao kufika Lare wako wapi? Wako wapi? Shetani ashindwe! Shetani ashindwe! Shetani ashindwe!